Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qila asharatun min almaghrurina, katika kitu kibaya ni mtu kughurika na kitu ambacho kwamba sio cha uhakika. Na utaona Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametutahadharisha, fala yaghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, kwamba katika maisha ya ulimwengu kuna vishawishi. Vishawishi vyenyewe ni venye kughuri. Haitakiwi mwanadamu aghurike. Kughurika ni kuvutiwa na kitu ambacho kwamba sicho cha uhakika. Na wengi leo tunaoishi ardhini twapenda kughurika na visiokuwa na uhakika. Wenye kughurika ni aina nyingi sana, lakini leo mimi nitaka nitaje watu 10 hawa ambao wasikitisha. Tujitahadhari tusiwe katika watu kama hawa. Qila asharatun min almaghururina, watu 10 ni katika watu ambao kwamba wamedanganyika. Hata wakijiona wamefaulu ni urongo, uhakika wamedanganyika. Hata wakazungumza wakasema tumeupanchi, tume success, maadamu utakuwa katika mmoja katika hawa 10, elewa wewe waishi katika maisha ya udanganyifu. Mtu wa kwanza, man aiqana anna Allaha khaliqahu fala ya'buduhu, yule ambaye ana uhakika ukimuuliza nani aliyokuumba, sema Allah. Mbona humwabudu? Mbona humsikilizi? Mbona humfuati? Mbona humuogopi? Mbona humpendi? Kwa hiyo huyu ni mtu ameghurika na usemi tu kusema Allahu Rabbi, lakini hakika ya maneno yake, hakika ya neno lake, hakika ya mazungumzo yake ni kinyume na ile sentence anayoizungumza. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa ana yakini, yakini siku zote mimi hupenda kupiga mfano hunu, ni pale mtu anapokuuliza wewe aitwa nani, ukamwambia mimi ni fulani, alafu wakaja watu milioni wakakwambia wewe bwana siye fulani, wewe ulidanganywa, wewe si mutawakil, wewe ni mutawakkal. Sema sikubali. Hata watu wangapi wakaja ili wakubadilishe jina lako, wewe hukubaliani, kwa sababu una yakini. Mimi nina yakini. Au mtu akuulize bwana mutawakil, naam, mwanamume mwanamke, una hakika? Mbona ufikiria? Sasa ni kitu ambacho kwamba hakikubali kiakili, umwambie bwana, hebu fikiria vizuri, wewe mwanamke mwanamume. Ingawa leo ulimwengu wa sasa, jamanini, tutahadhari. Hivi sasa watu wamekaa kujadili, je, hii jenda lazima mtu akubali vile ambiwavyo au ana khiari pia kutaua jenda? Yani wewe usimame mbele ya mtu useme mimi jamanini ni mwanamke, sisi tutakuona wewe mwanamume, lakini wenyewe mmetagua jenda, mmetagua mimi ni kuwa mwanamke, nasallallahu salamata wal afya, khalas. Na awe angaliani watu wanavoteza watu shere, ati wewe mtu anapotangaza yeye ni mwanamke na wewe wajua mwanamume, ukimwita mwanamume Ana haki ya kukushtaki nini? Umemkosesha uhuru wake. Sasa yeye ana uhuru wa kuwa yeye akubali kuwa ajiite mwanamke, mimi sina uhuru wa kumuita yeye mwanamume. Si huku sikudanganyana? Sasa yeye angepewa nafasi, sawa, wewe jihukumu na wawate watu wa kuhukumu watakavyo, si ndio uhuru huo? Lakini mwanamume yoyote leo akisha kuamua kusema jamanini, mimi si mwanamume tena, mwanamume yoyote atakaye kumuita yes man, ndani. Kwa nini umemuita man na yeye mwenyewe anajiita? Yaani wewe ukimwambia male na yeye ni female ndani, la haula wala quwwata illa billah. Yaani yeye ana haki akiingia kwa wanawake sehemu wanawake kubadilisha nguo, na yeye mwanamume ati akubaliwe nini? Gender amejitagulia female, la haula wala quwwata illa billah. Na imefikia hadi baadhi ya nchi lao wewe hutokubali hili walitakalo wao, basi ima utatishiwa maisha, ima utapokonywa kazi, yani watakudestroy. Subhanallah, angalia ulimwengu unapokwenda. Sasa leo mtu umuulize swala, wewe ni nani alokuumba? Asema Allah. Mbona humuabudu? Huku ni kughurika. Kwa hiyo mtu aloghurika wa kwanza ni yule ambaye ana yakini kwamba mimi alioniumba ni Allah, lakini hamwabudu. Huyu maghrur miskin. Ingekuwa kweli wewe una yakini ni yeye alokuumba, ungekuwa wafuata sharia zake, wafuata maamrisho yake, waepuka makatazo yake, wampenda yeye, wamsikiliza yeye, wamtangaza yeye, wamtanguliza yeye. Leo ni Waislamu wangapi hawataki kuangalia kutanguliza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, bali hataki hata kuyasikiliza. Mwambie bwana, we dini weka kando hebu kidogo. Hapa mwanzo sisi tuko kwenye siasa, hapa mwanzo sisi tuko kwenye mipira, hapa kwanza sisi tuko kwenye sherehe, hapa la haula wala quwata illa billah la aliyul azim. Kuna na Mungu jamanini. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni huyu. Mtu wa pili, waman aiqana anna Allaha raziqahu wala yatma'innu bihi. Mtu ana uhakika kumwambia wewe riziki yako toka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini mbona wewe waona bila ya fulani haiwezekani, waona bila sijui kitu fulani haiwezekani, bila kadhaa haitokuwa, bila sijui nini. Subhanallah, subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya riziki alitueleza katika Qur'ani kusudi tusibabaike, akatwambia wa fis samai rizqukum, riziki haitoki mifukoni, hutoka mbinguni. Riziki, Sayyidina Ali bin Abi Talib aliulizwa swala siku moja, akasema lao mtu amefungiwa kwenye chumba akajengewa ukuta, madirisha kawa ni ukuta, mlango akawa ni ukuta, Mungu atamruzuku vipi? Asema kama namna ambavyo ataweza kutolewa roho ndio ataweza kufikishiwa riziki. Ile roho hutolewa vipi? Mkamfinika mtu, mkamtia mtu, mmemtia kwenye chumba, mkapiga welding haswa container ile mkalipiga welding, hana ndia kutoa pumzi. Na maana Israeli itapita vipi? Basi kama namna Mungu ameweza kumfikisha malaika ndani wa kumtoa roho na riziki pia. Sasa kwa nini waja tuamini kwamba riziki iko mbinguni? Na Waswahili wanamsemo husema, lakini sisi wenyewe Waswahili kisha huwa hubabaika kumwambia kama waijua panda juu kaizibe, maanake iko juu. Maanake kama waijua tundu yangu ya riziki, nenda juu ukafanya nini? Lakini wewe usemao kisha waona bila ya kadhaa hutoipata hiyo riziki, bila ya kadhaa, bila yeye kuiteremsha. Basi sasa ni wewe umnyenyekee yeye akuteremshie, ni wewe umnyenyekee yeye akuteremshie, hakuna yoyote weza kuiteremsha. Wa fi samai rizqikum wama tuadun fa wa rabbi samai innahu la haq. Kisha mwenyewe Mungu aape, hana haja kuapa, lakini ataka kututoa sisi shaka kwamba riziki ni inayo mimi tu juu, mimi ndo niteremshao. Angalia katika aya nyingine atuambiaje, in amsaka rizqahu Aamintum man fi samai, amintum in amsaka rizqahu liqablu,
أن يخسف بكم الأرض فإذا تمور، أن يخسف بكم الأرض فإذا تمور.
naam, qablahu, amintum man fi samai bikumul arda fa idha hiya tamur am amintum
حاصبا فستعلمون كيف نكير.
la uridu liqablahu in amsaka rizqahu. Nataka hiyo aya. Aya kuienda mbele rahisi, aya kurudi nyuma.
حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Ha?
حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Amintum man fi samai an yamsika.
ثم ثلاثة
Aha. Tabarakalladhi.
فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Aha. Aha.
أأمنتم من في السماء كيف نكير. أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نكير.
Wewe uko hapo hapo, fabi ayyi alai rabbikuma tukadhibani. Tabaraka jamani, nifungueni mara moja Suratul Mulk, usizengee kwenye sura gani? Haya, si haba, hakuna alohifadhi Qur'an mingi kumbe. Hakuna mmoja kufungua kwenye msahafu mara moja tukaipata hiyo aya.
أمن هذا لكم السماء
Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. Haya, niambieni. Mwenyezi Mungu atuambia in amsaka rizqa. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu. Lakini kawaida ya binadamu, bal lajju fi utuwin wa nufur. Hii ndio tatizo la mwanadamu. Mwanadamu akishakupata humsahau aliompa, huona ni yeye aliyopata. Mimi nimeitahidi, mimi nimesoma, mimi nimesomeshwa, mimi nimesumbuka, mimi nimetaabika, mimi nimehangaika. Ni yeye. Lakini ngojea tu anapokushikia. Hakuna matajiri waliofukarika, hakuna matajiri wamekuwa maskini, hakuna matajiri wanaodaiwa sasa hivi, hakuna matajiri wametaifishwa mali yao, bali kuna mabenki haswa. Benki si ndio kituo cha senti? Benki, kuna benki kadhaa ufunguliwa, mara ukasikia benki fulani imefungwa. Benki ndio kituo cha senti, upate kama kikawa maskini. Mungu atakuonesha ina msaka rizikahu, nani taileta? Sasa lazima tuwe na yakini. Maadamu tuna yakini riziki yatoka kwa Mungu, halas tulia wewe, usibabaike. Wewe simamisha sababu, lakini usitegemee sababu. Simamisha sababu, mtegemee mwenye sababu. Kuna tofauti. Sijakwambia usitafute, lakini hakikisha pakutafutwa ni kwake. Sababu yoyote ambayo haitopitia kwake yeye haifai kuitwa sababu hiyo. Na maana kupitia kwake yeye, yani kwa ndiye aloikubali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu tafuta sababu katika kuua watu. Yeye hawezi kuishi ila muue mtu. Yeye hawezi kuishi ila a destroy maisha ya mtu. Yeye hawezi kuishi ila awaletee watu vitu vya kuwadhuru, nyunga za zisofaa, bangi, sijui alete matatizo gani. La, hizi si sababu ambazo kwamba Mungu ameziweka. Hizi umetafuta sababu ambazo hazikubaliki kwa Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa ana yakini kuwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumruzuku na asitumaini, yani asitulie roho yake yula kuwa dhamana ya riziki yake ni kwa Mwenyezi Mungu, huyu ni ameghurika. Mwingine, waman aikana anna dunya zaila wa ya'tamid alaiha, ameghurika mtu mwenye kujua dunia yaondoka kisha akaitegemea. Ni kama mtu akakwambia bwana, amekalia kiti cha barafu kwenye jua, kiti chenyewe ngombe bwana, kaa hapa hichi kiti cha barafu, na amekuweka kwenye jua, mwambie bwana, yeye kitafanya nini hichi? Kitayayuka. Wewe mteza shere, mimi una kiti cha barafu. Ndio dunia, dunia. Mfano wa kivuli, utakitegemea wewe, wajua baadaye jua litapinduka. Likipinduka takuwa hakuna tena kivuli, kivuli kitaondoka. Ndio dunia, dhillun zail, kivuli chenye kuondoka. Sasa kuna watu wanaishi waona kama hawataondoka, na ukimuuliza wewe nyumbani kwenu, nitajie babako uko hai? Babu yuko? Babu asalala yuwa kufa kitambo, mimi hata sikumuona. Sasa na wewe Kwa hiyo yoyote na kuitegemea dunia ni vipi? Ni kutoa andalia yenye yatakao kukufaa baada ya dunia. Kuna watu hawana, lau ukamuuliza wewe una future gani ya kesho akhera? Hana. Una maandalizi gani kesho akhera? Hana. Ye ni hapa tu, ye fikira yake ni hapa tu, hapa hapa tu. Kuna na hoko ndio patakiwapo, kuna hoko. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia alipigia mfano wa maji. Innama mathalul hayati dunya kama maji tu. Maji ukiyamwaga kwenye asili alikuwa hakuna simiti, ni mitanga. Maji ukiyamwaga kwenye mtanga yataka kidogo, baadaye yale yawa yanzama, na wewe utazama basi. Kama basi kama maji chap chap huwa yamemalizika. Kwa hiyo ukimuona mtu ameitegemea dunia, jua huyo ameghurika. Kadhalika muhisabu katika waghurika, man aikana anna alwaritha a'daahu wa yajma'a lahum. Hakuna maadui kama mawarithi, hakuna. Usisikie, hujawahi kusikia mtu amefiliwa na mzee wake akanena kila aloniatia mzee wangu mmekitoa sadakatun jaria kwake. Umewahi kusikia hiyo eh? Sasa wewe akupenda na nasiha babangu ameniatia. Ah, yeye amekuatia na wewe umemfanyia nini? Sasa kwambia ameghurika, anayejua kwamba warithi wake ndio maadui yake. Si maadui kwamba wao kupiga vita sasa, lakini wewe utawakusanyia, wao hawatakuletea. Sijui mmenifahamu hapa? Sijasema mawarithi maadui kwamba wao wakuombea Mungu ufe, wao hawakupenda, wakupenda sana na wakuheshimu sana, lakini wewe umekusanya kwa ajili ya wao, wao watatumia kwa ajili ya wao, hawatumii kwa ajili yako wewe. Mara nyingi mtu akifa sema si haba babetu alhamdulillah ametufanyia. La, suala si haba mimi nimemfanyia babangu. Hilo ndo jambo zuri. Sasa ameghurika yule anayehisi kwamba mawarithi ni maadui zake, hawatokufanyia wewe na wewe ukawakusanyia wao. Tulitoa kisa hapa ya baba aliyokwenda kukuta kesi. Bwana mmoja aliitwa kesi, akaambiwa ammi, babetu ankufa, huyu asema sijui chini chake, huyu asema sijui baba alimpa. Watoto wapigania kila mmoja. Baada ya kumaliza yule baba, yule bwana alipoondoka pale alikwenda kwa wakili akaandika mali yake yote ni wakfu lillahi taala. Watoto wake wakamuuliza, baba, kwa nini ufanye hiyo? Akasema nimekwenda kuamua kesi ya watoto, sikusikia hata mtoto mmoja akasema hii mimi nitakumfanyia babangu. Kila mmoja ataka yeye. Kwa hiyo sina haja kungoja nyinyi munifanyie, afadhali nijifanyie mwenyewe. Kwa hiyo mimi hizi nzangu na nyinyi Mungu atawapa zenu, shauri yenu, mutajipanga. Lakini niwangoje nyinyi ati kesho mimi nikifa sijui. Na zamani alikuwa alhamdulillah tulikuwa tuna hitima, kuna majumba kila wiki watu wakiita watoto madrasa soma hitima pelekea wazazi. Siku hizi hakuna kabisa, miaka 10 sasa kuna watu hawajui hitima kupekewa. Sisi tumeinukia na hitima. Kila wiki ilikuwa lazima kuna nyumba fulani wewe utasikia sijui leo hitima itakuweko haitakuweko, basi ingia Idi ndio wewe utachoka na hizo hitima. Zilikuwa watoto wadogo, lakini alhamdulillah watu walikuwa wakumbuka wazazi wao. Siku hizi hata hitima hupekewi. Hawatarajia watakupelekea atakufukulia kisima. Hakufukuli hitima, hakupekee hitima. Hitima tu kuna na Mungu mfutie naye dhambi, hakupekea kisima. Sasa yoyote yule anayekuwa na hakika kwamba mawarithi ni maadui, alafu ukawakusanyia wao, wewe umeghurika. Mwingine mwenye kuwa na hakika kwamba dunia ni nyumba ya waovu akaipenda, na akhira ni nyumba ya waja wema asiitengeze. Sasa utakwenda kuketiwa wewe, utakwenda kuketiwa. Mtu yoyote akitaka kwenda kuketi mahala mwanzo utafuta nyumba. Wewe unayo nyumba akhira, una amali gani? Alama kwa wewe huitaki akhira, hujaijitengezea, umejitengezea dunia tu. Kubwa zaidi, mwenye kuwa na hakika kwamba mwenye kumuhisabu ni Allah. Allah, Allah ndio atatuhesabu, na hatujasahihisha hoja yetu, hatuna majibu. Yote twaona leo kila mmoja amejipanga na mawakili mazuri kotini, na sisi tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Tuna hoja gani ya kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu? La mwisho, mwenye kuwa na hakika kwamba lazima atapita kwenye sirati na hataki kujipunguzia mzigo wa madhambi, tupita nao vipi?
Kila mmoja ana hakika nitapita kwenye sirati, lakini mzigo. Mtume alimwambia Abadhar, ya Abadhar, hafifil khimla fa innal aqabata kaub, punguza mzigo, mlima mrefu ono. Hapa Kenya wana tabia kukwambia usipakie nundu. Usipakie nundu, kuna molo sijui kuna kilmakiu gari haitopanda. Hey, kuna sirat, punguza dhambi. Fa innal aqabata kaud, mlima mzito au hutoweza kupanda na madhambi. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie tusiwe katika wenye kughurika, tuangalie mambo kwa uhakika.